Khutba yetu ya leo, ndugu Muislam, anwani yake inatuambia ahadi sita walizochukua wanawake mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni sura ya 60, Suratul Mumtahina, aya ya 12. Allah subhanahu wa ta'ala khataba nabiyahu Muhammadan mubasharatan, alimsemesha mtume wake Muhammad akamwambia, ya ayuhan nabiyyu, ewe Nabii Muhammad, ewe mtume Muhammad. Na hii ni moja ya utukufu wa mtume wetu Muhammad. Ndani ya Qur'ani juzuu 30 sura 114 aya 6623 takriban, hakuna aya iliyomnadi mtume wetu Muhammad kwa jina lake. Hakuna aya iliyosema ya Muhammad, ewe Muhammad, ta'dhiman wa tashrifan lahu sallallahu alayhi wasallam. Lakini Nabii Adam ameitwa kwa jina lake, wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Nabii Nuhu ameitwa kwa jina lake, wa ya Nuhu hbit bisalamin minna. Nabii Ibrahim baba wa imani ameitwa kwa jina lake, ya Ibrahimu qad saddaqta ar-ru'ya, ya Yahya khudh al-kitaba biquwwa, ya Musa inni ana Allah, ya Isa a anta qulta linnasi. Manabii na mitume wote wameitwa kwa majina yao na Allah subhanahu wa ta'ala, kasoro mtukufu wa daraja, raisi wa manabii na mitume, mtume wa mwisho, kipenzi cha Allah, Mtume Muhammad. Allah amemwita akasema, ya ayuha nabiyyu, ewe Nabii Muhammad, ewe Mtume Muhammad, idha jaaka almu'minatu, pindi watakapokujia akina mama wa Kiislamu, yubayi'naka, wakawa wako tayari kukubai', wako tayari kuchukua ahadi nzito kabisa mbele yako, wakawa tayari kukuahidi wewe Nabii Muhammad. Angalia ahadi nzito sita walizochukua akina mama wa Kiislamu zama za Mtume Muhammad, tena mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahadi ya kwanza kabisa, yubayi'naka alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala yatina bibuhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'ruf. Ahadi sita, fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim. Kundi la kina mama limefunga safari kwenda kwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad na kumwahidi ya kuwa tunakuahidi na kukubai mbele yako na mbele ya Allah ya kuwa hatutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Naam, الشرك أيها المسلم الذي جاء من أجله 25 نبيا ورسولا ليحاربوه. Takriban mitume 25 Allah amewatuma katika ulimwengu huu kuja kuwazuia na kuwakataza watu wao wasije wakamshirikisha Allah jalla jalaluhu. Ashirku ayuha almuslim a'zamu dhanbin inda Allah, ni dhambi ya kwanza kabisa kwa ukubwa kuliko madhambi yote. وفي الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم ثبت عنه أنه قال: اجتنبوا السبع الموبقات.
Qulna wama hunna ya Rasul Allah? Qala al-ishraku billah. Katika hadithi iliyo sahihi Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewatahadharisha, amewaonya umma wake, akawaambia jiepusheni, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Akataja dhambi la kwanza kabisa akasema al-ishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ummatu Muhammad fi asrina hadha laqad ibtuliyat hadhihi al-umma illa man rahima Allah bil-ishraki billah. Umma huu wa zama hizi wa Muhammad, miongoni mwa mitihani na misukosuko mikubwa waliopewa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tena ulama at-tauhid wanasema almushriku fi asri an-nabiy afdalu min almushriki fi asrina hadha. Mshirikina wa zama za Mtume Muhammad ana nafuu, ana uafadhali kuliko mshirikina wa zama hizi. Alipoulizwa kaifa dhalika, akasema innahum kanu yushrikuna billahi fi sarrai wa ya'rifunahu fi dharra, hakika ya washirikina wa zama zilizopita walikuwa wakimshirikisha Allah kwenye raha, lakini kwenye shida wanamjua ni nani wa kuwaokoa kutokana na shida hii. Wa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun, kama Allah alivyonukuu katika suratu Luqman, anasema washirikina wa zama hizo wanapopanda juu ya jahazi, wanapokuwa baharini, mawimbi yakasumbua, bahari ikatishia amani, walikuwa wakimwomba Allah mmoja kwa dhati na kwa ikhlasi ya hali ya juu. Na falamma najahum ila albar, Allah atakapowaokoa mpaka katika nchi kavu, idha hum yushrikun, ndipo wanaanza kumshirikisha. Amma nahnu fi asrina hadha nushriku billahi fi sarrai wadharra, amma sisi wa zama hizi tunamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika shida na katika raha. Katika umma wa Muhammad wangapi ambao anapopewa mtihani wa kutopata mtoto miaka miwili au mitatu au minne, anakimbilia kwa mpiga ramli, anakimbilia kwa mganga wa kienyeji, anakimbilia kwa mshirikina, kana kwamba wale washirikina ndio wenye kutoa watoto. Ashirku ayuha almuslim, ashirku yuhbitu al-a'mal wa yubtilu al-a'mal. Shirki ndugu Muislam inabatilisha amali zote za mtu. Katika suratu Zumar Allah amemtahadharisha Mtume Muhammad, alimwambia walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Tumekuletea wahi wewe Nabii Muhammad, wahi huo pia tumeupeleka kwa wale waliokuwa kabla yako, ya kwamba ikiwa utanishirikisha wewe Muhammad, Allah anamsemesha Muhammad live, ukinishirikisha wewe Muhammad, basi amali zako zote njema ulizotenda zitaharibika na kubatilika. Katika suratu Al-An'am akawazungumza mitume na manabii, akamwambia walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, mitume wenzako, manabii wenzako wangenishirikisha mimi, ningebatilisha amali zao zote za kheri walizokuwa wakizitenda. Ashirku ayuha almuslim yukhlidu sahibahu fi nari jahannam waliyadhu billah. Shirki ndio dhambi ambayo inamwingiza mtu jahannam moja kwa moja na hatoki ndani yake, atakaa milele. Katika suratul Bayyina Allah anasema walmushrikina fi nari jahannama khalidina fiha abada, na washirikina wataingia ndani ya moto wa jahannam, watakaa humo ndani yake milele.
Fawailun lilmushrikin, ole wao wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Washirku huwa sarfu naw'in min anwa'i alibadati lighairi llah. Shirki maana yake kuchenji, kubadilisha, kuhamisha baadhi ya sifa anazostahiki Allah na baadhi ya ibada anazozistahiki Allah, badala ya kumpa yeye, wewe unakwenda kumpa kiumbe. Kama vile baadhi yetu Allah atuhidi na atuongoze katika njia iliyonyooka. Wangapi katika umma wa Muhammad zama hizi anapopata shida, badala ya kuamka qiyamul layl akamsemesha yule ambaye halali wala hasinzii, yeye ndo kwanza anakimbilia kaburini kwenda kuomba katika kaburi ya mtu aliyekufa, akiwa ana imani ya kuwa yule pengine ni mcha Mungu au ni walii au ana makarama atanisaidia. Shirki imeenea katika zama hizi, ndugu Waislamu. Angalia Mtume Muhammad ametuambia nini katika hadithi iliyo sahihi kabisa. Anasema, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote mwenye kwenda kwa kahin, kuhani au mpiga ramli, akamsadikisha akamwamini juu ya taarifa alizompa, hakika huyo ni kafir, amezikufuru yale yote yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad. Katika riwaya nyingine kasema, man ata arrafan au kahinan walam yusaddiqhu lan tuqbala salatuhu 40 laila. Ikiwa utakwenda kumpiga ramli kwa mchawi akakupigia ramli hukuamini maneno aliyokuambia, anasema Mtume Muhammad, kwa kile kitendo cha kwenda, mujarrad dhihabika, kwa kwenda kwako tu, sala zako siku 40 hazitokubaliwa. Na katika utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi amesema, la taqumu saatu hatta talhiqa qabailun min ummati bilmushrikin wa hatta tu'bada al-awthan. Qiyama haitosimama mpaka watu katika umma wangu waungane na washirikina, wafanane na washirikina katika shirki, na mpaka umma wangu waje kuabudia masanamu. Ndugu Waislamu, hii ni ahadi ya kwanza wa mama wa Kiislamu wamemwahidi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. الشرك في عصرنا هذا ما طرق بابا من أبواب المسلمين إلا دخله إلا واستقبلوه باليدين والرجلين إلا من رحم الله. Shirki zama hizi ikigonga hodi katika nyumba za Waislamu, basi asilimia kubwa ya Waislamu tunaifungulia milango na kuipokea shirki kwa mikono miwili na miguu miwili. Alla yushrikna billahi shay'an wala yasriqna. Ahadi ya pili, kina mama wa Kiislamu wanamwahidi Mtume Muhammad ya kuwa hawatoiba, uwizi, kinyume chake kutokuwa mwaminifu. Na Mtume katika hadithi amesema, idha dhuyi'at al-amanatu fantadhir as-sa'a, amana itakapopotezwa basi ujue kiyama inakaribia. Katika utabiri wake mwingine anasema, la taqumu saa hatta yukhawana al-amin wa yu'tamana al-kadhib au al-kha'in. Qiyama haitosimama mpaka waaminifu wataonekana si waaminifu, na wale wasiokuwa waaminifu ndio wataaminiwa na kupewa madaraka.